Endapo utatayamam ukasahau kupaka kichwani na miguuni, je, ile tayamamu yako inaswihi?
Haiswi.
Haiswihi. Kwa sababu gani mwamba?
Kwa sababu umesahau baadhi ya viungo. Umesahau baadhi ya viungo vya faradhi.
Umesahau baadhi ya viungo vya fardhi. Kwa hivyo ilitakiwa tutayamamu wapi na wapi?
Sehemu zote.
Zipi sasa hizo sehemu ndo tunazitaka?
Wewe umesema ukisahau kichwani na miguuni. Kwa hiyo unatakiwa utayamam sehemu zote. Kwa unatakiwa utayamam sehemu zote.
Sehemu zote wapi? Kwa hiyo tupake vumbi kichwani, miguuni.
Na kote kote kuanzia
Inaswi kwa sababu ni ile ni suna, sio faradhi.
Bana. Ni sunna so faradhi. Kutayamamu ukaacha nani kichwani na mguuni ni sunna.
Ndio,
Si faradhi.
sio faradhi.
Shekhe, hapo kidogo umeanguka. Upo tayari kusaidiwa?
Ndio kwamba ukisahau kwa kutayamam, kwamba umesahau kiungo kimoja, ina maana inaswi, ila sasa kwa sababu utakuwa umesahau, ina maana itakuwa hicho ni kiungo ulichokisahau, ni kiungo cha suna, sio faradha. Na ukisahau kiungo cha faradha ndio utakuwa hauna udhu
Ukisahau kiungo cha fardhi ni vipi na vipi?
cha faradha. Yaani kiungo cha faradha ni uso, ni uso, ndio
Na nini?
ni uso peke yake. Miguu ni suna,
Kwa hiyo miguu ni sunna kutayamam. So faradhi.
ni faradha. Naam, ni faradha,
Miguu bana, tuweke wazi bana. Wapenzi watazamaji bana wanataka kuona wanafurahi sana kukusikia wewe.
ni faradha. Nilisahau kidogo, miguu ni faradha, ndio, ila na mikono ni faradha, ila kutayamam na.
Miguu ni faradhi. Kutayamam. Mwamba hapo kidogo. Mwamba hapo kidogo. Bwana nataka kumsaidia bila shaka. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani kwanza? Swali letu la leo linasema endapo unapotayamam ukasahau kupangusa kichwani na miguuni, je, tayamamu yako inaswihi?
Nimesahau inaswihi. Inaswihi kwa sababu nimesahau.
Inaswihi kwa sababu?
Nimesahau.
Kwa sababu umesahau. Bwana. Kwa nini? Kwa vipi?
Sahau ipo, inakubalika. Sahau ipo inakubalika kwa sababu nasahau ni labda alikuwa na haraka na nini, ikabidi akaingia, lakini kote ametawadha vizuri, basi atasali.
Kwani sharti za ili tayamamu yako iswi, unatakiwa utayamamu wapi na wapi?
Sehemu muhimu unatawadha,
Unatawadha kwanza. Maji hamna sasa ya kutawadhia.
unatumia hata mchanga.
Bwana. Sino sasa ndo kutayamamu, sino kutumia mchanga?
Mchanga. Ehe, kichwani, mikononi na miguuni inatosha.
Kwenye kutayamamu huko. Mambo umetisha sana. Allahu Akbar. Mambo umetisha sana. Sasa hii zawadi yako bado kwa sababu jibu lako bado halijatimia. Bado yameendana na la huyu. Sasa ningeomba mwingine aje akomboe kijiwe hiki hapa insha Allah. Bana mzee wangu kwamba ni mzee hapa katika wazee wa Kondoa na ni mmoja ya wazee maarufu sana hapa mjini Kondoa. Bwana, swali letu la leo linasema endapo ukawa na tayammum. Kwenye tayammum tunaanza na wewe afu tunamalizia kwako. Endapo sasa una tayammamu ukasahau kupaka kichwani na miguuni, je, tayamamu yako inaswihi? Pia vile vile katika swali hili hapa, hizi zawadi hizi nimesahau kusema, zawadi hizi zimedhaminiwa na Darushinyange wa pale Kichangani. Kwa hivyo zawadi hizi zimedhaminiwa na Darushinyange na kuna kiasi cha pesa humo. Kwa hivyo ukipatia swali hili unaondoka na kitita cha pesa ambacho kilichopo hapa ndani. Kwa hivyo swali letu la leo linasema ukitayamam hasa ukasahau kupaka kichwani na miguuni, je, tayamamu yako inaswihi? Tunaanza na mwamba hapa. Mzee wangu ajitambulishe, unaitwa nani na unatoka wapi? Usimwambie.
Sasa mimi jiandaa.
Jitambulishe kwanza. Mkuu hata bwana pale hajajiandaa. Hebu leta mic bwana. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mwamba hapa Kondoa. Anakwenda kutujibia swali letu ambalo limeleta changamoto kweli kweli hapa mjini Kondoa. Tujibie swali letu inshallah.
Hebu rudia swali lako.
Swali linasema endapo utatayamam ukasahau kupaka kichwani na miguuni, je, ile tayamamu yako inaswihi?
Haiswi.
Haiswihi. Kwa sababu gani mwamba?
Kwa sababu umesahau baadhi ya viungo. Umesahau baadhi ya viungo vya faradhi.
Umesahau baadhi ya viungo vya fardhi. Kwa hivyo ilitakiwa tutayamamu wapi na wapi?
Sehemu zote.
Zipi sasa hizo sehemu ndo tunazitaka?
Wewe umesema ukisahau kichwani na miguuni. Kwa hiyo unatakiwa utayamam sehemu zote. Kwa unatakiwa utayamam sehemu zote.
Sehemu zote wapi? Kwa hiyo tupake vumbi kichwani, miguuni.
Na kote kote kuanzia ni sawa.
Utulie shehe. Zamu yako itafika mwamba, zamu yako itafika. Bwana, habari hizi ni kutoka hapa Kondoa na hawa ni miamba kweli kweli hapa mjini Kondoa. Bwana, tumalizie bwana, zawadi hii isiondoke patupu.
Wewe malizie tu.
Bana, malizia bana, bado.
Wewe malizie.
Bado sema bana. Bado nani bado halijaisha bana, bado hujamaliza. Sema tu bana, kuwa huru.
Tunasema haifai. Umesema haifai.
Nikasema umetayamam lakini umesahau kupaka kichwani na miguuni. Sasa ile tayamamu yako itaswihi ama haitoswihi?
Haitaswihi, inabidi urudie.
Itabidi nirudie upya. Kwa paka nipake na kichwani. Mzee wangu hapo umechemsha. Upo tayari kujibiwa? Upo tayari? Mpenzi mtazamaji, na hapa tumesema tutaondoka na zawadi ambazo kwamba zimeandaliwa na Darushinyange, na pia vile vile anaalikeni tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 atakuwa na hadhara yake kubwa pale Kichangani, inshallah muweze kuhudhuria. Kwa hivyo inshallah tunaye hapa mzee mwingine, bila shaka huyu ametabasamu kuanzia muda mrefu sana, inaonekana hili jibu analo. Kwa hivyo zawadi hii bila shaka anaondoka nayo. Upo tayari inshallah kulijibu swali hili?
Naweza nikajibu nikajaribu.
Upo tayari? Wewe ni mwamba, mimi nakukubali kwa sababu tabasamu lako limeanza muda mrefu, sio mchezo.
Mimi kwa jina naitwa Muhammad Abdullah.
Unatokea wapi?
Natokea hapa Kondoa mjini, mtaa wa Miningani. Ni kwamba tayamamu ni kutayamamu sehemu tatu tu au sehemu mbili kwa mfano.
Kutayamamu?
Kutayamamu ni sehemu
Mimi swali langu mulielewa swali lakini. Swali umeelewa?
Swali nimelielewa.
Swali linasemaje swali?
Nasema kwamba kutayamamu ukaacha sehemu nyingine tayamamu yako itaswihi.
Sehemu nyingine ipi?
Sehemu ya kichwani.
Nimetaja sehemu. Yaani swali, sikiliza swali. Mpenzi mtazamaji, swali linasema endapo kwa tayamamu ukasahau kupaka kichwani na miguu, je, tayamamu yako inaswihi?
Haiswihi.
Haiswihi. Tayamamu hiyo haiswihi. Mpenzi mtazamaji, huyu anasema tayamamu yako haiswihi. Bana, mzee wangu mchemsha, upo tayari kusaidiwa?
Kuna vitu vya kupakaa lakini sio kichwa wala miguu.
Sasa mimi nimesema umesahau sasa kichwani na miguuni, umesema tayamamu haiswihi.
Sasa utatayamamu kichwa vipi? Na kutayamamu ni sehemu mbili tu.
Sehemu mbili tu.
Na viganja vya mkono.
Kwa hiyo hapa tayamamu yako itaswihi haitaswihi?
Itaswihi kama kitayamamu sehemu mbili.
Bana mzee wangu. Mzee unataka kuondoka na zawadi hivi hivi? Mbona sasa unanichanganya? Umeniambia haiswihi huku inaswihi. Vipi tuchukue ipi? Tuondoke na ipi?
Umesema kwamba tayamamu ukiacha kichwani Na miguuni.
na miguuni.
Tayamamu itaswihi, nikamwambia haiswihi.
Isiswihi kwa nini?
Sehemu ya kutayamamu ni sehemu mbili. Ni uso na viganja vya mkono.
Hujaliweka sawa jibu lako. Sasa tunataka kujua tayamamu itaswihi ama haita. Bwana wewe mzee, tuseme umechemsha hapo kidogo kwenye kujibu swali.
Kwanza sababu za kutayamamu umezielewa au?
Swali umeelewa? Swali linasema hivi. Endapo unatayamamu, sawa? Ukasahau kupaka kichwani na miguuni.
Ndio.
Je, ile Shekhe usiondoke. Je, ile tayamamu yako itaswihi ama haitaswihi? Tumalizie jibu litatoka kwako hapo.
Sasa ni hivi, tayamamu ina tayamamu sehemu gani? Maana ukisema na tayamamu,
bila shaka wewe utakuwa unazijua mpaka na kuuliza swali.
Tayamamu ni sehemu mbili. Kama umeacha kupaka sehemu mbili, basi tayamamu haiswihi. Sio
kama nimeacha kupaka tayamamu sehemu ngapi?
kama umeacha kupaka kutayamamu Sehemu mbili.
Kwa hivyo
ni uso na viganja vya mkono. Ndio tayamamu.
Na sasa utasahau nini tena? Kwenye kichwa
Kwa hiyo sasa ndio swali nasema hivi, swali linasema kwa hivyo pale mimi nitakapoacha kupaka kichwani na miguuni, tayamamu itaswihi au haitaswihi?
kwanza huwezi kupaka kichwani na miguuni.
Kwa hiyo itaswihi au haitaswihi?
Haitasui kama ukipaka kichwa na miguu.
Nikipaka kichwa na miguu haitaswihi.
Haitasui.
Lakini nikiacha
Ukiacha sehemu za kutayamam mbona zipo?
sasa ndo nimeacha.
Kwani utayamam kichwa?
Sijatayamam kichwa nimeacha, itaswihi haitaswihi?
Kichwa utatayamam vipi?
Ndio sema itaswihi au haitaswihi?
Haitasui.
Haitaswihi.
Haitasui.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Bwana mambo muondoka na zawadi hii. Zawadi hii bila shaka imeondoka na mzee wetu hapa. Anatuambia kwamba endapo utakapotayamam ukaacha kichwani na miguuni, basi tayamamu yako itaswihi, kwa sababu tayamamu ni usoni na wapi?
Usoni na mikononi.
Na mikono na viganja vya mikono. Mambo umepatia bana. Ulifungua wapi? Una Google hapo?
Hapa sina.
Ai bwana.
Inshallah.
Una simu migugu bana. Sasa swali limeanzia mbali li.
Wala sina mimi.
Bana mzee ya kweli.
Mimi sasa mzee mwalimu. Mimi ni mtu wa kawaida tu.
Huyu mwalimu wa dini. Sheme umegugo huko.
Hapa sina Google hata siku moja.
Hauja Google.
Bado.
Basi zawadi yako hii, unaweza isome, imeandikwaje?
Imeandikwa Daarul Arqam. Online TV.
Soma pameandikwa?
Online TV. Daarul Arqam Online TV.
Soma kote. Bana mpenzi mtazamaji, huyu ni mzee mmoja hapa Kondoa, na pia vile vile ameweza kutujibia swali letu na ameondoka na zawadi nono iliyoandaliwa na Darushinyange wa pale Kichangani, na pia vile vile anakualika tarehe 29 ya mwezi wa 6 huu mwaka 2025 kutakuwa na hadhara kubwa sana pale Kichangani. Upo tayari kuhudhuria?
Nitakuwa tayari.
Inshallah. Basi pia vile vile fungua zawadi yako, ipo, uchungulie tu, ipo haipo. Chungulia, kama haipo siambie haipo.
Naona hiyo
Usitoe yote yote iona.
nisogeze kwa ipo bana inshallah.
Ipo ya kahawa inatosha?
Bado haitoshi lakini.
Haito, hebu ifungue, hebu waoneshe hawa. Waoneshe waone kama haitoshi. Ya salamu. Oh, yeah.
Ayuha.
Ina kahawa inatosha haitoshi?
Kawa inatosha.
Au unasema wanadamu anapokufa huwa anaenda kaburini kule. Je, ni malaika gani ambaye kwamba anakutana nao pale? Ni malaika gani ambaye kwamba anakutana nao pale kaburini?
Mwanadamu anapokufa, malaika anapolazwa kaburini, malaika anayekutana naye ni Munkari
Kari peke yake.
Nakira. Munkari wa Nakira.
Bwana.
Naam.
Nani?
Munkari.
Wanakuwa ngapi? Wawili, watatu, wanne?
Munkari na Nakira, na maana jina lake ndio hilo.
Anaitwa Munkari.
Munkari.
Na nani sasa?
Amna mwingine.
Ah bana. Kwani wanakuwa ngapi wale malaika pale kaburini? Ni kwanza kwa sababu huwa kuna maswali yanaulizwa, marabuka man nabiyuka. Hasa kuna tunataka kujua pale kaburini malaika wanakuwaga wangapi? Au 7, 8, 9, 10 wanamshughulikia yule mwamba kaburini pale. Kwanza wanakuwa wangapi wale malaika pale kaburini?
Malaika ni mmoja.
Anakuwa ni mmoja ambaye jina lake anaitwa nani?
Ndio. Munkar.
Anakuwa ni Munkar. Bwana hapo kidogo ulikuwa unaenda kupatia lakini kidogo Unasemaje mzee wangu? Hii zawadi sasa hii haitaki kwenda mbali. Hii nitakiishia hapa hapa. Kwa hiyo ni mmoja si saba.
Hapana, sio saba.
Sio saba, ni mmoja tu. Kwa hiyo ndo atashughulika naye pale.
Ni mmoja.
Atakumuuliza marabuka, manabiyuka, kiblatuka.
Rabuka, man imamu memuka, man imamuka, kamla kiblatuka.
Vita hizo. Sasa mzee wangu pale wanakuwa wengi, anakuwa si mmoja, wanakuwa ni zaidi ya mmoja. Unasemaje? Upo tayari kusaidiwa na mtu mwingine?
Inshallah.
Amesema mwanadamu anapokufa huwa anauliza maswali.
Kwanza pale vile anakutana na malaika wangapi? Kwa anapokuwa kaburini wanakuwa 10, 20 au ni mmoja tu peke yake?
Anakuwa na malaika wawili, Munkar na Nakiri.
Bwana.
Ndio.
Mtu wanakuwa wawili.
Katika maswali pale Munkar na Nakiri. Munkar na Nakiri.
Kwa ni wangapi pale? Pale wanakuwa wangapi pale?
Wanakuwa wawili.
Una uhakika?
Yesu Munkar na Nakiri.
Munkar na wawili.
Na Nakiri.
Sio watatu?
Sio watatu.
Bana sema bana.
Kweli.
Hebu msaidie, wanakuwa ngapi wale?
Anakuwa wawili,
Ya Allah, wanakuwa ngapi?
wawili.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Mpenzi mtazamaji, hapa ni Kondoa na hawa ni vigogo wa hapa Kondoa. Anatuambia bwana, mwanadamu anapokufa pale kaburini wanakutana na malaika wawili. Wanakutana na malaika wawili ambaye ni Munkar na Nakiri. Kwa hivyo insha Allah bwana mzee wetu hapa ameweza kutujibia swali letu na alhamdulillah mzee wetu ametujibia swali letu na inakuwa ni mwisho wa kuhitimisha. Inakuwa ni mwisho kuhitimisha. Bwana mzee wako zawadi yako umeipata, lakini sasa kwanza ifungue, imeandikwaje hiyo?
Daarul arqam Online TV. Daarul arqam Online TV.
Soma vizuri bana.
Daarul arqam Online TV.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allah.
Fungua, kuna nini ndani? Kwa hiyo ni kubwa zaidi ya hiyo. Alafu na mchezo.
Ya.
Iko Sasa hizi ni vita ambazo kwamba ameziandaa shekhe wetu pale Darushinyange, na sisi tupo hapa toka jana. Tuna takriban tuna ziara wiki nzima hii kwa ajili ya kueneza masala mbalimbali ya kidini.